Nyumba yetu, nyumba ya wachawi. Na hii ni sehemu ya tatu. Wakati wale watu waliomteka Falu kipindi wanageuka wanataka waondoke, walikutana uso kwa uso na yule kijana akiwa anafuatilia ni sehemu gani yule mtu atakuwa amepelekwa. Kitu kile kiliwashtua sana, na sio wao tu, hata yule kijana Msamaria mwema alipata mashaka sana kutokana na mazingira yao, na pande zote mbili zilijikuta zikishindwa kufanya kitu chochote kile. Wakati huo wanaangaliana. Hana lolote huyu, nyie mwacheni, aliongea, na baadaye waliendelea na safari yao huku wakiwa na maongezi yao binafsi. Katika kipindi chote hicho, yule kijana Msamaria mwema alikuwa akiwaangalia huku nguvu zikiwa zimemwishia, na zaidi wasiwasi ulikuwa ni juu ya mazingira waliokutana kule msituni. Hivyo hakuwa na namna nyingine ya kufanya pale alipokuwa. Alikuwa anatetemeka sana huku akijiongelesha, hawa ni kina nani? Na kuendelea kusonga mbele huku akimtafuta Falu huku na kule ili ajue hatima yake. Falu! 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 Na kwa mbali alihisi kama kuna mtu aliitikia sauti yake, na wakati huo alikuwa anatembea huku akiita. Lakini kipindi hicho alikuwa amesogea mbele kwa muda mrefu sana huku akiita jina la Falu. Kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, alianza kuhisi kama kuna mtu alikuwa anamfuatilia kwa nyuma huku akimpulizia upepo kwa nyuma. Kundi la wale watu kumbe hawakuondoka, na badala yake walifika mbele na kumrudia huku akimfuatilia wajue lengo lake lilikuwa nini yule kijana Msamaria mwema kule msituni. Kijana yule alitetemeka sana. Sasa wakubwa, mimi nimefanya nini? Mbona mnanifuatilia? Aliuliza yule kijana huku haja ndogo ikimtoka. Wenyewe walibaki wakimshangaa tu. Kijana akawa anarudi nyuma kwa uoga. Yule kiongozi alipomkaribia yule kijana, alimpuliza kama karatasi. Jamaa akajikuta anapeperuka angani, na baada ya dakika mbili akajikuta akitokea kwao. Alijishangaa sana, hakuamini yale yaliyokuwa yamemtokea kule na hayo aliyokuwa amefanyiwa. Hicho ndicho kilichompa hofu sana, na wakati akijishangaa alisikia sauti ikimweleza,
Sikiliza wewe, leo ndo umepona, ila onyo kwako.
Ilikata katika masikio ya yule kijana. Kutokana na sauti ile ilimfanya aanze kukuna masikio yake, maana hakuelewa maana yake ni nini, na ndipo alipoamua kutoka nje ya nyumba yao ili ajichanganye na watu walau apunguze mawazo aliyokuwa nayo katika kichwa chake. Wakati anatoka nje, alianza kusikia sauti za watu wakilia. Sauti zile zilimfanya aanze kuwa na wasiwasi sana, maana hakujua nini sababu watu hao kulia, na ndipo aliposogea kwa watu hao waliokuwa karibu na maeneo Unasemaje wewe? Anguka na kupoteza fahamu. Je, nini kitaendelea katika simulizi hii? Usikose simulizi hii inayoitwa Nyumba Yetu, Nyumba ya Wachawi. Instagram JTZ_.